Tuanze Hans, hii mechi ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu na gamu kubwa, wakati ambapo Simba wameondoka asubuhi hii kule airport yao ya Alfajiri wameondoka wanaelekea Libya.
Alfajiri.
Hii ni mechi ambayo watu wanaiona kama kuna uwepesi fulani kwa sababu ya namna ambavyo Simba wamekuwa wakijipanga kwenye mashindano ya kimataifa. Hatua hizi za mwanzo hazijawahi kuwa shida, lakini timu ya Ahli Tripoli ni timu ya namna gani? Nimeona wana budget nzuri kabisa, wamesajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni mechi ya namna gani na Simba wanatakiwa kwenda kwa tahadhari kwa kiwango gani?
Yes, ni mechi nzuri ya kuweza kutazama kwa sababu Al Ahli Tripoli ni miongoni mwa timu kubwa sana barani Afrika na sitoshangaa Simba kufungwa na Al Ahli Tripoli.
Eh?
Yeah, na Simba akifungwa na Al Ahli Tripoli kwangu mimi haitokuwa story, kwa sababu kwa nilichokiona na kwa research ambayo nimefanya kwa sasa, Al Ahli Tripoli wana timu nzuri kuliko Simba. Huo ndo ukweli. Wana timu nzuri kuliko Simba. Takuja kuelezea kwa nini nimezungumza hivyo, lakini ukitazama Al Ahli Tripoli na timu zote za Libya ziko limited katika usajili wa wachezaji wa kigeni. Kuna sheria ambayo inawafunga zile timu zinaruhusiwa kutumia wachezaji watatu wa kigeni,
Watatu tu.
Wachezaji watatu wa kigeni. Sasa ugeni wao unakuwa vipi? Kwa sababu nchi za Afrika Kaskazini zina ushirikiano. Al Ahli Tripoli anaruhusiwa kusajili kutoka kwenye hizo nchi za Afrika Kaskazini. Anaweza akasajili Tunisia, anaweza akasajili kutoka Morocco, anaweza akasajili kutoka Misri, na hao wachezaji wakahesabika kama wachezaji wa ndani, hawahesabiki kama wa kigeni.
Ah, okay.
Lakini pia sheria ya vilabu pale Libya inaruhusu kila timu pale kusajili wachezaji wawili kutoka Sudan na Palestina. Sijui kama mnanielewa.
Nakupata vizuri.
Na hao wachezaji wawili wawili kutoka Palestina na Sudani pia wanahesabika kama wachezaji wa ndani.
Kwa nini?
Ndiyo, kwa sababu wao wanasema wanatoa msaada kwa nchi za Kiarabu ikiwemo Sudan na Palestina. Tunajua matatizo yao waliokuwa nayo kwenye siasa. Kwa hiyo ni kama wanatoa fursa kwa vijana wanaocheza kwenye hayo mataifa kusajiliwa na vilabu mbalimbali vya pale Libya na wakahesabika kama wachezaji wa ndani.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji wa nje ni hao wanaotoka nje ya Sudan, Palestina na nchi za Afrika Kaskazini. Ndio maana unaweza ukatazama Al Ahli Tripoli wamemsajili mtu anaitwa Mabululu Piencia. Umeona eh? Huyu ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa bilioni 4.2 na Bilioni 4.2 kutoka Al Ittihad ya kule Misri.
Usajili wake tu.
Wakati sisi tunasema vilabu vyetu havina uwezo wa kusajili mchezaji wa bilioni 1, Al Ahly msimu huu wamevunja rekodi yao, wamekwenda kumsajili Mabululu Piencia kwa bilioni 4. Tunazungumza ni euro milioni 1.4 kwa pesa ya Kitanzania, na wamempa mkataba wa miaka 2. Tutakuja kumzungumzia kiundani Mabululu ni mchezaji wa namna gani, jinsi ambavyo anacheza. Lakini hawajaishia hapo, wamekwenda Wydad Casablanca, wamemchukua mtu mmoja anaitwa Hamud El Houni. Huyu Hamdi El Houni ni Mlibya, lakini ambaye miaka ya nyuma aliuzwa straight kutoka Libya kwenda Ureno katika klabu ya Victoria de Setúbal. Baadaye Victoria de Setúbal wakamuuza kwenda Benfica. Benfica nadhani watu wengi sana wanaijua. And then baadaye akatoka Benfica akaenda kucheza Chaves ya pale pale Ureno, na baadaye akacheza Aves, ndo baadaye alirudi Ureno, timu za ligi kuu hizo nazokwambia.
Hizo ni timu kubwa kabisa.
Baadaye ndo akarejea, na msimu uliopita alikuwa Wydad Casablanca, lakini katika hili dirisha kubwa la usajili Al Ahli Tripoli wamemrejesha kijana wa nyumbani. Huyu ni winga wa kushoto ambaye anatumia zaidi mguu wa kulia. Technically tunasema ni gifted, amebarikiwa kweli kweli kupitia mguu wake wa kulia. Lakini hawajaishia hapo, wamekwenda kuchukua CAF Champions League material kutoka Esperance de Tunis. Huyu anaitwa Rayan Chalali. Watu wengi sana nadhani watakuwa wanampata ambao wamekuwa wanaishuhudia Esperance de Tunis, kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa wachezaji walioperform katika level ya juu Kwenye mechi za Champions League msimu uliopita. Unajua Esperance walifika fainali. Zile mechi mbili home and away walizocheza na Mamelodi alikuwepo, lakini mechi mbili za fainali dhidi ya Al Ahly aligonga dakika zote 90. Kwa hiyo Chalal amesajiliwa. Huyu ni namba 8 kwenye football, nasema ni central attacking midfielder. Mguu wake wa kulia una balaa sana. Na huyu nadhani ndo anakwenda kuwa dead ball specialist kwa sababu yeye ndo alikuwa specialist wa Esperance de Tunis kupiga mipira iliyokufa kwa maana ya penalty, free kicks na corner. Kwa hiyo naye amesajiliwa experience kwa sababu amekuwepo pale Esperance de Tunis kwa zaidi ya miaka 6. Lakini hawajaishia hapo. Wamekwenda kumchukua Emam Kamardin Jafo. Huyu ni shing sita, defensive midfielder naturally, raia wa Sudani kutoka El Merreikh. Wamemsajili, wamemweka pale. And then achana na hawa vijana wa miaka 22 akina Gouli ambao wamesajiliwa wa pale pale nyumbani na ameitwa timu ya taifa ya Libya kwenye qualification hizi. Kwa hiyo ukiangalia dirisha lao kubwa la usajili, wamesajili wachezaji wapya 9 ambao wamewashusha.
Na ni quality.
Yani quality players kweli kweli. Nimekuambia Champions League material, nimekuambia wachezaji ambao wametoka Europe, lakini nimekuambia akina Mabululu ambao tumeona anafanya mabalaa kwenye mechi tofauti tofauti. Ukifuatilia vyombo mbalimbali vya Libya vimeripoti kuwa mechi ya weekend hii inatazamiwa kuwa na mashabiki 80,000 ambao watajitokeza katika uwanja wa kimataifa wa Tripoli International kutazama mechi ya Simba na Al Ahly Tripoli. Wao wa Libya wanasema hii Carnival haijawahi kutokea, yani imewahi kutokea lakini ni miaka ya nyuma sana. Lakini this time wanakuambia mashabiki wengi wana uchu wa kwenda kuwatazama wachezaji wapya ambao wamesajiliwa. Na ikumbukwe ule uwanja wa kimataifa wa Tripoli International unabeba mashabiki 50,000 mpaka 60,000, lakini vyombo vya habari vya Libya vinaripoti kuwa huenda mashabiki 80,000 wakajitokeza. Sijajua ni nini ambacho kitatokea, lakini ndivyo habari kutoka Libya zinavyoripoti. Kwa hiyo nikijaribu kutazama hayo matukio and then nikaja kujumuisha kwamba hii timu ya Al Ahly Tripoli msimu juzi imefika nusu fainali kombe la shirikisho, inanipa picha ya moja kwa moja kwamba kwa sasa Al Ahly Tripoli wana uwekezaji mkubwa na kikosi kizuri kuliko Simba Sports Club.
Kwa sekunde chache tu hapo, alafu tuende kwa Jemedari pamoja na Evans. Kwa ulivyotaja wachezaji 9 kama wameongezeka kwenye kikosi, moja kwa moja wachezaji, hii timu pia haijaungana kwa sababu na wao wamesajili wachezaji wengi kwa wakati mmoja. Uone hiyo inaweza ikawa pia ni changamoto kwa upande mwingine kwao.
Ya, hicho unachozungumza ni kitu kingine tofauti na inawezekana pia ikawa ni changamoto kwao. Lakini ukitazama wachezaji wengi sana niliowataja wana experience ya kucheza kwenye vilabu vikubwa, lakini pia kwenye mataifa makubwa. Yaani wamecheza mechi nyingi sana za pressure. Kwa hiyo ina depend na wao jinsi gani ambavyo watakuwa wamekaa pamoja kwa muda mfupi na kuweza kuconnect. Ni issue ambayo pia inawakuta Simba kwamba wachezaji wengi sana ni wapya. Kwa hiyo I don't know connection yao itakuwa vipi. Lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo, Al Ahly Tripoli ni miongoni mwa timu zinazoweka mpira chini. Na jana nilikuwa naongea na mchezaji wa Al Nassr Jonathan Sowah. Nadhani wengi wanamkumbuka, mshambuliaji wa zamani wa Medeama, kwa sasa anacheza Al Nassr ya pale Libya. Akanambia hii timu ni hatari sana kwenye nyasi. Akanambia yeye alijua kwamba Simba wanaanzia nyumbani. Akanambia kama Simba wanahitaji kufanya chochote wanatakiwa kuumaliza mchezo nyumbani. Akanambia wakija Libya hapa kuna ugumu mkubwa sana wa wao kupata matokeo. Ndicho alichoniambia Sowah jana.
Okay, kuna ugumu mkubwa wa Simba kupata matokeo, lakini hapo umezungumzia general, lakini je, hawa Al Ahly Tripoli kwa hivi sasa kwenye ligi yao vitu vinaendaje? Msimamo wao upoje? Yani wao wapo vipi kwa sasa kwenye ligi?
Yani watu
Nadhani ligi yao inaanza tarehe 29 mwezi huu.
Kwa hiyo bado hawachezi.
Tuangalie, bado hawachezi, lakini tuangalie pia hata huku ambapo wametoka ni kwa siku za karibuni.
Wanacheza tu mechi za Champions League. Wameitoa timu ya Zambia, ya Zanzibar ya uhamiaji ya kwenye raundi iliyopita.
Okay.
Wahamiaji si walijibeba
Walikubali kwenda kuchezea huko huko michezo yote.
Jemedari.
Msikilize dogo bwana.
Basi kipimo cha Ahly Tripoli kwenye mechi ya kwanza haitupi picha ya moja kwa moja Ya ubora wao kwa kwenda kucheza na Simba, lakini pia tutazame haya mataifa, hizi ligi, ukuaji wa ligi ya Tanzania, uzoefu wa Simba kwenye mashindano ya kimataifa na hawa Ahli Tripoli, licha ya huu uzoefu ambao Hansa ametupitisha na aina ya usajili waliofanya, unapata picha gani kwenye mchezo unaokuja?
Ni mchezo mgumu kwa sababu timu zote zina maingizo mapya ya wachezaji, timu zote zinahitaji hiyo chemistry ya wachezaji pamoja na mwalimu kujua ni kitu gani wanakihitaji kitokee uwanjani. Mimi wasiwasi wangu unakuja kwa Simba, endapo atatumia historia waliokuwa nayo kwenye mashindano ya CAF inaweza ikawagharimu. Yaani wafanye kama hakuna kilichowahi kutokea, kama wanahitaji kufanikiwa. Yaani wachezaji wote wajue historia iliyokuwa kwenye club, ila isiwe sababu ya wao kwenda kucheza wakiamini Tripoli watawaogopa kwa sababu ya historia yao. Pia Tripoli wana historia kama ya kwao ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hiyo kikubwa ni wao kwenda kupambana uwanjani. Ukiwatazama Tripoli namna ambavyo wanamtoa Uhamiaji, kila mtu anajua Uhamiaji hakikuwa kipimo kwa Tripoli kwa aina ya timu waliokuwa nayo. Obvious ulikuwa unajua tu kabisa Uhamiaji ataenda ataokota za kutosha na atarudi. Amekula almost chuma tano, amepata goli moja tu. Kwa hiyo inakupa picha kwamba ni timu ambayo pia inafunga sana. Kwa hiyo Simba ni
Na chuma tano jumla mechi mbili.
kwenye mechi mbili.
Mwafunga ngapi?
Mbili ilikuwa 2-0 kwa 3-1. Kwa hiyo ni timu Tripoli.
Zote mechi zimechezwa Tripoli.
Yeah. Uhamiaji si walijipeleka wenyewe.
Kwa hiyo
Waliamua tu shughuli ishie huko huko.
Mambo yasiwe mengi. Kwa hiyo mimi naiona ni mechi nyingine ngumu kwa sababu ya aina ya timu ambavyo zipo mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ukiangalia wakina Mabululu ndo wameingia kwenye timu, ukija Simba wakina Debora Fernandes ndo anaanza kuonyesha kitu, na inakuja mechi ambayo ni ngumu pia mbele yao, mechi ya Tripoli. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye games ambazo wamecheza za kirafiki unaona kulikuwa kuna mechi dhidi ya Omdurman. Ni kwa sababu ya quality ambayo wataenda kukutana nayo Tripoli.
Yes.
Haiwezi kuwa mechi rahisi. Ndio maana walitafuta mechi ya mazingira yale kuweka utayari na utimamu wa wachezaji wao. Na ukiangalia wachezaji wao pia wametoka kwenye national team, kutoka kutumikia timu ya taifa, uchovu wa safari, hichi ni kitu kingine ambacho pia kinaweza kikawagharimu Simba.
Yeah. Japo sio wengi sana.
Sio wengi ila ni wa muhimu.
Okay.
Tunaongelea yale maeneo ambayo ni ya msingi. Kwa hiyo naiona ni mechi ngumu, chochote kinaweza kikatokea kwenye mchezo huu. Yoyote anaweza akapata nafasi ya kuqualify kwenda hatua ya makundi kama atachanga karata zake vizuri na atapata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani, kwa sababu mpira wa Afrika umekuwa kidogo una matokeo ya peke yake. Mtu akiwa nyumbani anakuwa na advantage kubwa ya kushinda mchezo tofauti na anayekuwa away. Kwa hiyo Simba ana kazi ya ziada na amekuwa hana trend nzuri pia akiwa away kwenye kupata matokeo. Ukitoa msimu ambao Juma Mgunda anawapeleka group stage, sidhani kama kuna msimu mwingine wamewahi kupata matokeo away ya moja kwa moja. Ni sare, kufungwa, ila wakiwa nyumbani wamekuwa
No. Simba mafunga AS Vita.
Lakini hapo nani amesema hapo Mgunda alikuwa nani?
Wapi? Away.
Anasema ukiondoa matokeo mazuri ya wakati wa Mgunda, hadhani kwamba Simba wamewahi kushinda straight away.
Okay.
kwenye qualification
Mbona mkumbuka? Qualification wamewahi kushinda pia straight away, lakini yes.
Kwenye qualification au
Kuna qualification.
kwenda group stage
wameshinda dhidi ya timu ya Malawi ambayo ni Nyasa Big Bullets away.
Yeah, kuna group stage wameshinda. Wameshinda. No, hapo si ndo Mgunda alikuwepo.
ndio ilikuwa kwa Mgunda hiyo Nyasa
Walifunga hapa timu ya Botswana hapa 4, kule kwao wakawafunga goli 3 sio 4 zingine.
Ya Botswana Makilikili, is it Jwaneng Galaxy?
Yeah. Kwa hiyo na kwenye kushinda tu hivi kwa maana ya kushinda wakati wa group stage wanafikisha alama 13, wamewafunga AS Vita pale kwa goli 1-0, goli la Mugalu la penalty.
Rollers. Kwenye group stage hicho kitu wamekuwa wanakionyesha, ila
Ambako ndo kugumu I mean.
Kwenye qualification
Sasa wameshinda.
Wameshinda
ni dhidi ya Nyasa Big Bullets away, unakumbuka, kwa Mgunda
ilikuwa ni kwa Mgunda. Yes.
wakati wa Mgunda, wamecheza hapa wakati striker wao Boko, striker wao Kagere.
na Mugalu.
Kuna timu no, kabla Mugalu hajaja, timu moja ya kusini mwa Afrika hapa kafunga goli 4 hapa, akaenda kufunga goli 3 kule, if you remember. Na pia lakini hata hao nani wale wakati wa qualification pia waliwafunga away wale Jwaneng Galaxy magoli mawili
Jwaneng Galaxy, yes.
Yes.
Yes, 2-0.
ya Captain Yes.
Away.
Yes.
Yes.
So, wa hapa.
Walikuja wakapoteza tu nyumbani.
Walikuja kufungwa hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kimekuwa kinatokea kwa Simba.
Yes, sawa.
Kwa hiyo ni mechi ambayo naiona ni mechi ngumu. Yaani bado haiwezi kuwa mechi rahisi kwa Simba, na kikubwa ni wao kufanya kazi nzuri zaidi kwenye eneo la kuzuia. Unajua wameanza ligi vizuri, hawaja concede goal lolote. Hichi kitu wanatakiwa kukihamishia kwenye mchezo wa Tripoli, kwa sababu Ili ufuzu ni idadi ya magoli ambayo unafunga na idadi ndogo ya magoli utakayofungwa. Kwa hiyo ili wafuzu inabidi wazuie kuhakikisha hawa concede magoli mengi ili wakija kuumaliza mchezo Benjamin Mkapa wawe na uhakika zaidi wa kuqualify na kuondoka.
Na Mgalilaya amenikumbusha pia hata juzi Simba ametoka kushinda kule Nigeria away.
Away wakati wanacheza na Van der Broek. Walishinda goli la pili funga Chama.
Chama ndio.
Wakaja hapa Dar es Salaam wakatoka sare.
Wakatoka sare.
Mkayenge pia ananikumbusha kwamba Mbabane Swallows.
Yes, Mbabane, yes.
Waliwafunga nyumbani na ugenini.
Na ugenini, sawa. Sasa Jemedari, mechi kama hii nini kinaweza kuisaidia?